Karibu sana katika sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Isaac Florian anayepatikana kwa simu nambari 0652 4957 50, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Kama nakumbuka vizuri, sehemu ya 14 tuliweza kuishia pale ambapo Bernard alikuwa amepumzika nyumbani, lakini ghafla mlango ukaanza kugongwa kwa fujo. Je, ni nani alikuwa anagonga mlango ule? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 15 ndani ya Thamani ya Fukara. Kitendo cha kufungua tu mlango, Bernard akajikuta akilukiwa na kukumbatiwa kwa nguvu sana mpaka akashindwa kujimudu na kuangukia kwenye kochi. Alikuwa ni Lucy ambaye siku ile alionekana kuwa na furaha mno kutokana na yale yaliyokuwa ametokea upande wake. Alimkumbatia kwa nguvu sana Bernard. Bernard akabaki katika mshangao tu kwa sababu alishindwa kabisa kuelewa ni kipi kilichokuwa kimemsibu Lucy. Alishindwa kabisa kuelewa. Lucy, una nini leo? Mbona uko hivyo Lucy? Alizungumza Bernard na kumuuliza Lucy kwa mshangao sana, huku akiwa kwenye kochi na Lucy akiwa amemlalia juu yake. Nimefaulu Bernard, nimefaulu mpenzi wangu, tena kwa GPA kubwa mno. Asante sana Mungu, asante sana kipenzi changu na mume wangu mtarajiwa, asante sana, alizungumza Lucy na kuonyesha furaha yake kutokana na kufanya vizuri katika matokeo ya mtihani wake. Alikuwa na furaha sana Lucy. Kwa jinsi Lucy alivyokuwa amelala pale juu ya Bernard walipoangukia kwenye kochi, na kwa kadri walivyokuwa wameendelea kutazamana, macho yaliyojaa huba na matamanio kwa kila mmoja yalianza kujionyesha na kujikuta kila mmoja akili yake ikihama na kuingia katika ulimwengu mwingine kabisa. Hisia tofauti zilianza kujitokeza na taratibu Lucy akajikuta akisogeza mdomo wake karibu na mdomo wa Bernard na kuweza kugusanisha ndimi zao. Kila mmoja alijikuta anashindwa kujizuia kutokana na hali ile ya tofauti iliyojitokeza pale, na wakajikuta wakilikamilisha lile lililowafanya kuwa wapenzi. Na hiyo ndio ilikuwa ni mara yao ya kwanza kabisa kushiriki tendo, Lucy pamoja na Bernard. Baada ya kumaliza jambo lile, kila mmoja alijikuta usingizi mzito ukimchukua. Baada ya masaa mawili kupita ndipo alipozinduka usingizini, na wa kwanza kabisa kuzinduka alikuwa ni Bernard. Na mara baada ya tu ya kutoka usingizini, Bernard akajikuta akijilaumu sana nafsini mwake na kujiona mtuhumiwa kutokana na kukiuka makubaliano ambayo alijiwekea na Lucy. Alijikuta anajutia sana kufanya tendo lile kutokana na makubaliano ambayo awali walikuwa wamekubaliana na Lucy. Alijikuta anajutia sana katika nafsi yake. Upande wa Lucy yeye, ijapokuwa kiasi fulani alikuwa akihisi kupata maumivu katika baadhi ya sehemu zake za mwili kutokana na ugeni wa mambo yale, lakini aliona kwamba ile ni moja kati ya njia ambayo itazidi kuimarisha zaidi uhusiano wao, japo lilikuwa ni swala ambalo lilitokea tu kwa bahati mbaya kutokana na kila mmoja kushindwa kuzimudu hisia zake zilizokuwa zimejitokeza. Taarifa za kufaulu kwake ziliwafurahisha sana wazazi na hawakusita kumpongeza binti yao kwa kufanya vizuri katika mitihani yake. Nashindwa hata la kusema binti yangu kwa hili ulilolifanya. Natamani kila neno lililo zuri nilizungumze juu yako, maana umetufanya hata sisi wazazi wako tuonekane watu mbele ya watu. Hongera sana binti yangu, hongera sana mwanangu, na ninajivunia mno kuwa na binti mwelevu kama wewe. Hakika na wala ukosei kabisa kwa hilo unalosema mume wangu. Kupitia binti yetu na sisi pia tunaweza kujivunia kwamba tuna hazina kubwa sana ndani ya familia. Sijui hata nikupe zawadi gani binti yangu itakayofanana na hiki ulichokitenda mwanangu. Yalikuwa ni maneno ya pongezi kutoka kwa mama Lucy pamoja na baba Lucy dhidi ya binti yao, na hiyo ilikuwa ni kutokana na kufanya vizuri katika mitihani yake. Nawashukuru sana wazazi wangu kwa kuwa nami bega kwa bega mpaka mimi kufika hapa leo. Nadhani wa kushukuriwa zaidi ni Bernard ambaye alijitoa kwa moyo wake wote kuweza kunisaidia mimi mpaka kuweza kufika hapa pamoja na familia yetu kwa ujumla. Asanteni sana wazazi wangu.
Na pia hata mimi najivunia sana kuwapata wazazi kama nyinyi ambao siku zote mmekuwa mkinielekeza na kunitakia mema binti yenu. Hakika hata sisi hatuwezi kulisahau hilo alilolifanya kijana wetu Bernard, na tutazidi kumwombea kwa Mungu azidi kumzidishia zaidi kwa hapa alipoweza kutusaidia sisi pamoja na wewe binti yetu, alizungumza baba na kumshukuru Bernard kwa msaada aliyokuwa anautoa dhidi yao, japo kwa wakati ule Bernard hakuwepo mahali pale. Katika mazungumzo yale, Lucy alitamani sana agusie kidogo kuhusiana na mahusiano yake ya kimapenzi aliyokuwa nayo na Bernard ili wazazi wake waweze kuyafahamu, lakini akajikuta roho yake ikisita na akaona ni vyema akawaeleza wazazi wake siku ambayo watakuwepo wote pamoja na Bernard. Akasita kuzungumza siku ile. Ikiwa ni siku nyingine tulivu, na baada ya kumaliza kuzungumza na wazazi wake, huku akiwa amevalia vizuri na kupendeza mno siku ile, Lucy alitoka nyumbani na kuelekea kwenda kukutana na Bernard wake, maana siku ile walikubaliana wafanye matembezi kidogo. Bernard alipomuona Lucy siku ile akajikuta anamuona mpya, na hiyo ni kutokana na kupendeza na kunawiri mno kwa mavazi aliyokuwa amevaa pamoja na urembo mbalimbali ambao aliuweka katika mwili wake. Lucy alikuwa amependeza mno siku ile. Sifa za kila aina hakusita kummwagia, na alikuwa anahisi anayemuona pale hakuwa Lucy, alikuwa ni malaika, na hiyo ni kutokana na jinsi Lucy alivyokuwa amependeza. Lucy, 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 umependeza mno mpenzi wangu. Yaani utazani hapa nimekutana na mke wa rais wa nchi fulani hivi, alizungumza Bernard na kujikuta wote wakiangua kicheko. Na baada ya mazungumzo machache wakatoka kwa pamoja na kuanza matembezi yao kwa kutembea sehemu mbalimbali, ikiwemo katika sehemu za kuhifadhia wanyama, sehemu za kihistoria kama vile makumbusho ya taifa, na mwisho kabisa nyakati za jioni wakaelekea katika fukwe moja tulivu iliyokuwa inajulikana kama fukwe ya Chadibwa, yani Chadibwa Beach, na ilikuwa ni katika maeneo ya Kigamboni. Waliamua kuelekea kwenye fukwe ile kwa ajili ya kumaliza siku yao na kuzungumza machache kuhusiana na mahusiano yao, huku wakiwa wameketi katika ufukwe ule wakitazama kupwa na kujaa kwa maji katika bahari ile. Mazungumzo machache yalikuwa yanaendelea baina yao. Walikuwa wanazungumza mawili matatu, huku Bernard akiwa amejilaza mapajani mwa Lucy. Dakika kila ninapokutazama na kuona ni sawa na nuru inayoniangaza kila siku katika maisha yangu. Yaani sijuti kabisa kukuchagua wewe mwanaume wangu wa maisha. Nakupenda sana Bernard, na naomba ujue mimi nina wivu sana juu yako. Kwa hivyo siku ikitokea nimekufumania na mwanamke mwingine, yani lazima nigawane naye majengo ya serikali. Mimi nitaenda polisi, yeye ataenda hospitali au mochwari kabisa kwa kile ambacho nitakifanya, alizungumza Lucy na kutania kidogo mpaka wote wakajikuta wakiangua kicheko. Hivi Bernard, mme wangu mtarajiwa, kama siku moja ikitokea mtoto wako wa kwanza nitakayekuzalia akawa ni wa kiume au wa kike, ungependa tumuite jina gani? Kama atakuwa wa kike basi nitaomba tumuite Precious, na kama atakuwa mtoto wa kiume basi nitaomba tumuite Johnson. Na je, kama wakiwa mapacha, wa kike watakuwa Precious na Treasures, na wa kiume watakuwa Johnson na Jackson, au unasemaje mke? Sawa. Lakini pamoja na yote Lucy, nimeamini mapenzi ni kama asali ambayo ukionja tu lazima utanogewa na utamu wake. Sikutarajia kabisa kama itafika siku nitazama zaidi kwako kama ilivyo sasa hivi. Sikutarajia. Yaani sikutarajia kabisa kama siku moja nitakupenda kama hivi ninavyokupenda sasa hivi, alizungumza Bernard na kumshangaza kidogo Lucy. Kwani unasema hivyo baba watoto? Nakumbuka vizuri wakati siku ile na kukubalia ombi lako. Katika akili yangu nilijiwekea kwamba nafanya vile kwa ajili ya kuridhisha moyo wako tu ili nisije kukuvuruga katika masomo yako. Nilikubali tu ili mradi usiweze kuvurugika katika masomo yako kwa kuwaza. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, nikawa najikuta mimi ndio nakupenda zaidi ya wewe. Labda inawezekana ni ile limbwata nayoisikiaga au ndio umenipa nini? Yalikuwa ni maongezi yaliyojaa ucheshi na utani mwingi kati ya wapendanao hawa wawili, ambapo yaliwafanya muda wote kuendelea kuyafurahia maongezi, huku kila mmoja akifurahia kuwa karibu na mwenzake, kwa sababu upendo wao ulikuwa ni ule uliozama kabisa ndani ya moyo wa kila mmoja. Katika maongezi yale pia Lucy alikuwa na jambo ambalo alikuwa anahitaji kumshirikisha Bernard ili ikiwezekana walikamilisha haraka iwezekanavyo. Lucy alikuwa na jambo na alikuwa anahitaji kumshirikisha Bernard.
Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Thamani ya Fukara. Je, Lucy ana jambo gani? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 16 ndani ya Thamani ya Fukara.